Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 mashariki mwa Afrika. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ni Baraka1 TV. Huku unasikiza matangazo yetu kutoka DRC. Big up kwa wote ambao mko mnazidi kutufuatilia kokote duniani. So ni wakati ambao tunakwenda kusikia mitazamo mbalimbali ya wananchi wanazungumzia nini kuhusiana na yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Papa Rajabu, hao watu ni wanyama sana, na ni watu walishazoea kumwanga damu ya watu. Usiwaze aseme hapo wanawabeba kwa wema. Hao wako wanakamatwa se wanabebewa Rwanda, anda mauaji yabo banachimbaka shimu kabambi ule kwao, alafu wanakamata watu vile na kumwanga mwa ile shimo. Njo système ya Barwande. Usiwaze ase abo balikamatwa balienda kuwa salama, habatakuwa salama.
Jambo jambo Papa Rajabu, nakusalimia kwanza. Nafuatiliaka baifi yako baemisio yako sana, asubuhi, midi, hata magharibi, mimi nakuwa niko kufuatilia wewe sana. Hapa tipe ngondeme 23 Papa Rajabu, wanatesa babiana huko, wanatutesa hapa vijana wanasemaka wanaingia mwarume, wanawakamata wanaenda kujifunza kijeshi, abaende bafundisha kijeshi, wanafikaka kule mauganda, wanaenda bafunga, kuwafunga kule ni kukufa. Donc balikia njoo kuse kumaliza babiana wa Mkongo vraiment, wanabafunga kule, kuwatesa, kukufa, kukufa, donc wanakufa sana sana. Banaendaka wanaanza ngo batarudia, wanakia kupigana sasa, banaenda kufia njo kule. Hapa resama ku garso tuliongeaka naye hapa, nikasema kwa walibaingizaka mugari kwa beba ngo banababa ku mafunzo, bakaenda bamwanga ku prison ya Uganda, kupatia Uganda balikia rudia mu babiana desa kulirudiaka ba 30 balionaka nao bataishia tu mule bure ya ase bakabachiliaka tu bakatubatuma tu murudie kwenu Mkongo. Akarudia hivi tu akakia mkartie moshe banaendaka kukijeshi ngo banaingia mu mouvement ya M23 banakuwa babibi benye banaenda amo souffrance njiko kule na kukufa tu.
Ah, shalom, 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 peuple de Dieu. Ya, nawasalimu nyote kabisa katika jina la Yesu. Ya, nakusalimu bwana mtangazaji, tunakufuata sana mia kwa mia kabisa kwa kazi yote ambayo unaendelea kufanya urema na kujitolea kabisa kwa sababu ya nchi. Tuko hapa, tuko na kuona na kukufuatilia asubuhi mpaka jioni, vrema evan, hatulali, tuko tunafuatilia kabisa mambo ya nyumbani. Ya bwana mtangazaji, mimi nilikuwa na yangu ya kusema tu. Ya, ukiangalia kabisa bwana mtangazaji, sisi hapa kabisa tunakuwa kama vile tumechoka, tumepungua kabisa, tumechoka, tumechoka, ni kama vile tuko desi, ni kama tuko tena desi ya kuona venye mambo iko inaendelea, kuona venye nchi iko inaendelea, watu wanaendelea kukufa hapa na pale, watu wanaendelea kusufiri. Vraiment hiyo jambo sisi iko natuchia uchungu sana, ya inachia Kongomani wote uchungu sana kabisa, kuona vraiment kama tunaweza kuwa na gouvernement ambayo hainani, haijibaze, haijiokipe, hata haijali hata make haionyeshi hata chembe chembe ya ile kusema ifanye jambo fulani juu ya kurekipere peuple yake, hatuone kabisa. So tuko nasikia tu wanabakile huko Makinshasa yao bwizi tu ni kuibaka tu mapesa Hatuoni hata wakiingia mrenyo, wakiingia renyo yenye iko tres urgent ya kuweza kufanya recuperation ya zile deux villes Goma, Bukavu, kuweza kurekupere ile peuple iko nateseka hapo. Hatujaona hata conference moja yenyewe wamefanya kusudi ya recuperation ya peuple congolais hapo Goma mwele deux villes. Sisi vraiment kama mimi hapa sina tu kile cha kufanya, lakini niko desi na gouvernement, niko desi na gouvernement, na hakuna hata sapoti yote ambayo gouvernement iko na wapachia wazalendo, hakuna kabisa. Ingilikuwa kama wazalendo wako napata vraiment sapoti ya gouvernement, kama vraiment washa rekipere Bukavu, na venye najua nguvu ya wazalendo, kama Bukavu walisha rekipere kitambo. Kwa maana mimi hawa jamaa wa Rwanda hawa hawanaka nguvu hata yoyote, naona hawanaka nguvu na wawezi shimama na wazalendo kwa vita, hakuna hata kidogo kabisa. Ni kama vile kabisa Kongo na raia yote ya Kongo haina washimamizi ambao wanawashimamia. Ni kama vile Kongo iko yenyewe ile nchi, ni kama vile ile nchi iko yenyewe, hata population yenyewe ni kama vile iko tu yenyewe, haina viongozi wenyewe wanawalinda na wanawashimamia. Maana population na nchi ya Kongo inalindwa na Mungu, inalindwa pia na hawa wazalendo ambao hawalali, wakikesha, wakijitoa maisha yao kwa sababu ya hiyo nchi na raia. Vraiment Mungu awabariki. Bwana mtangazaji, ingine jambo maake hii kitu ni kama vile kope. Kuko tu watu wengine wako mule muguvernema ambao huwa hawapendi vita ishe, huwa hawapendi Kongo ipate amani, na wako tu mule mule tu muguvernema, na ni wakongole tu wenyewe. Ni kama vile ishakuwa kama vile kope, na ni wakongole tu wenyewe wako mule wenyewe kabisa, wako na beneficie na hizo maminere za Kongo. Naona hawapendi vita iishe, make wao furaha yao watu waendelee wako na kufa hivyo, wao waendelee wako naingiza mapesa za maminere kwa mifuko, wajenge manyumba kubwa kubwa. Mimi vraiment siwezi ona nchi ambayo inaingiliwa kisha ifunge mikono. Wale wadui wako wanaingilia hiyo nchi, wa responsable wenyewe wanaangalia hiyo nchi, wabakie croiser les bras. Mimi sijaona nchi kama hiyo, sijawahi ona viongozi wapumbavu na wajinga kama vile wa viongozi wetu wa Kongo. Ni viongozi wenye hawana akili kabisa, ni viongozi wenye hawana hata dhamiri na hawana hata huruma hata. Hizi maafa zote, hizi maafa zote, hizi mashida zote zenye wako nasikia raia iko napitia Goma, Bukavu, partout, na wanabakia tu kimya na wajali hata chochote. Vraiment mimi tungekuwa na gouvernement yenye iko serieux, tungekuwa na gouvernement yenye iko na umoja, tungekuwa na gouvernement yenye kabisa iko na ma decision zenye ziko valable vraiment, eh? Kama hawa wajamaa wa Rwanda kama hawatambitambi hapo Bukavu, Goma, na kama hawako wanasumbua watu hivyo. Vraiment mimi kwangu tu nikushukuru Mungu kwa kila jambo, na kila jambo kina mwanzo na kina mwisho.
Jana tarehe 18 nilikuwa na security moja hivyo wa Banlo, nikamuuliza kuhusu habari za kazi inaendeleaje, akasema kwa kweli kazi ni ngumu, hatujui mishahara utalipwa na nani, sisi ambao tuliobaki tunakuwa kwenye post ukiwa security mmoja Wanakutilia pia wale waasi wa M23 wanakutilia watatu, mnakuwa wanne. Ikishafika mida ya saa 3 za usiku wanakuambia wewe nenda kapumzike, sisi wenyewe tutafanya doria, yani ulinzi.
Papa, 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 jump,
Security anaenda kupumzika, wao wenyewe wanabaki hapo wanafanya ulinzi.
jump, jump.
Ndio habari hizo ambazo zinapatikana hapa kwa migodi ya uchimbaji madini ya Bando, ama kwa hii societe ya mining Twangiza. Kwa kweli ni shida kubwa. Hapa waliacha wazungu tu watatu, wengine wote wakapelekwa Bukavu. Ndio taarifa nimezipata. Kuna watatu ambao waliwarudisha kabaki hapa kufanya hizo kazi zao, yaani kampuni inakuwa sasa ya kwao wenyewe wanaanza kutumikisha.
Apa ni banyak?
Shida kubwa, shida kubwa kabisa. Tunahitaji kwa kweli wakuu viongozi wasilifumbie macho hili jambo, watupiganie kwa kweli kwa hali na mali. Asante sana mhariri.
Jambo jambo Papa Rajab, nashukuru Mungu kusikia info zako zote. Info ya saa 9 za mchana inasema juu ya Watusi kutoka Rwanda kuingia Kongo. Nilipenda kusema kwa ile info niseme neno karibu mbili ama tatu. Ujue kama mnonantikatre Batusi balikimbia Rwanda juu ya kukimbia vita ya Bahutu, bakakimbilia Mkongo. Bamoja balitokea huko Kuruzizi bakaingia Muside Kivu, wengine wakatokea hapa Ijwi, kukisanga cha Ijwi bakavuka, bakaingia mwa pori ya Nyabibwe, Kalehe, wakasambarana tu fasi zote. Wakati waliingia walipokelewa na Wakongomani, sababu sisi Wakongomani tuna roho ya upendo na ile roho ndio inatuletea shida. Wakati waliingia wakatulia, bakajifanya kama wanyenyekevu, kama wanachukiwa na Watusi na Wahutu, tukawapokea bakabapa mahifadhi katika manyumba, bakaikala kumalupango zetu, tukabapa chakula kama vile wakimbizi. Sasa wakati walisikia kama Kagame bamekamata Rwanda, ale e bwana, na mwenye alikuwa naye kulupango hakumulagaka hata siku moja, hakumwambia aseme e bwana, mie kule bamekamata inchi nimeona nirudi. Hakuna. Jo bale watu habana shukurani, habana watu wazuri. Sasa wakati wamefika Rwanda, banaikala Rwanda, si Kagame kaanza kubatia amo ile ubaguzi kwamba kuna hawa kuna hawa kuna hawa kuna hawa, bengine akabakubali na bengine akabatupa makambo bo, bakakosa Kongo na bakakosa Rwanda. Sasa bale bakimbizi njo benyi kwa nafanya kuwa njia ya kupitia ako kusudi abarudishe Mukongo.
Naam, haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya tarehe 19 Mengine tujunge wote tukutane hiyo saa 12 asubuhi ambako tutakuwa tuna mambo mengi kwenye habari za moto za asubuhi kutoka Baraka1 TV. Usikose kushare na kusubscribe B1 TV. Rajabu Akili Kabonge, the one and only town DJP.